Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Waji Ramadhani Mkimo, ni mwananchi wa Tundwi Songani, niko mtaa wa Tundwi Center. Mimi ni mfanyabiashara wa vitafuno, ndio hiyo mama lishe. Kero yetu au kero yangu nasemea na wenzangu kina mama. Sisi kama ni kina mama katika biashara zetu tunaziongoza hapa miaka mingi sana, lakini hatuna mafanikio ya kupata. Tatizo mafanikio yetu ya kukosa kupata. Mafuta yamepanda bei sana, wengine ngano imepanda bei sana, wengine tunapika vitumbua, michele chenga zimepanda bei sana. Kwa hiyo utakuta mwanamama anajitahidi asubuhi, mchana, usiku, lakini hatuna cha kukipata. Yaani tunazidi kuteketea, hatuna cha kukipata. Mwelekeo wetu mdogo, yani msingi hatuna. Utamkuta mama anahangaika na watoto, anasomesha, hana mhudumu nyumbani, anajitegemea yeye mwenyewe, asomeshe shule, alishe watoto. Kama unavyojua tena kina baba sasa hivi wanatubwaga, kina mama sasa hivi tunabwagwa na kina baba. Yaani wanatupa watoto, hawatupi huduma. Huduma imekwepo ndogo. Yaani madhali mama anafanya biashara basi tena ndio tegemeo lake. Hampi mtoto asubuhi hela ya shule ya kula wala nini. Yaani madhali mama anafanya biashara basi ndo anafanya biashara ndo amhudumie mtoto. Kwa hiyo sisi ombi letu kina mama, mtufanyie angalau vitaji na sisi tujiendeleze. Yaani ukiingia hapo dukani ndoo ya mafuta 70,000 mpaka 80 mpaka laki. Utaipata wapi mwana mama? Na sisi tunajitegemea na vikoba, ulishe watoto, fomu kama hivyo mwezi wa 12 huo unakuja watoto wanataka fomu. Tegemeo mama. Mtoto anatoka shuleni anakuja kumlilia mama, nimetumwa hichi shule, daftari, peni. Haendi kwa baba yake huyo, anakuja kwa mama. Kwa hiyo sisi sasa hivi kina mama na sisi mtaji, vitu vimepanda bei, hata ukija kupiga mahesabu huondoki na kitu chochote. Hilo ndio kero letu. Kwa hiyo msaada wetu tunataka mtusaidie hapa kina mama na mtuwekee umeme, ombi letu hapa. Yaani tunakodi taa kwa siku 500 za mchina. Kwa hiyo utakuwa na uwezo gani utoe shule fomu, watoto wanataka kula nyumbani, taa uikodi hapa kwa mwezi bei gani? Moja shilingi 500 taa ya mchina.
Changamoto ya sisi wakina mama, mama lishe ya dogo wadogo, biashara ni nzuri kidogo na ni mbaya kwa sababu kipato hatuna, misingi yetu midogo. Tunatamani tuwe juu na sisi tujenge vihoteli vyetu, tuonekane kama mama tunaweza. Kwa hiyo tunachokiomba ndugu zangu, mkuu wetu tusaidie kipato kama mikopo, utuwezeshe. Ukituwezesha tunaweza.
Samaki ukienda sokoni hakuna. Ukienda kule unakuta samaki mfano Jumapili kama jana wamekuja mabosi tena, wewe huwezi kufanyaje? Huwezi kupata. Unaweza kukata wiki biashara huna. Na ukija hapa barabarani biashara mbaya. Kwa ufupi mzunguko wa biashara ni mgumu, watu hakuna, tumebaki wenyewe kwa wenyewe. Hata mkitukopesha mtatudai kwa sababu tutaila ugali.
Hasa unapozungumza si mama sasa biashara kidogo mzuri, taiza mikopo. Hamna mikopo ya sekondari hapa. Hapa biashara Buyuni ipo na watu hawahitaji mikopo, wanahitaji fursa. Hapa ni kwangu. Na hawa hapa ni wadogo zangu. Waulize kama shawahi kukopa hata siku moja. Na wote wana majumba yao wanajenga. Hawa watakao wakope wazulumu tu waibe. Hawarudishi. Mimi nimekopesha watu 100. Hao nataja hapa. Watu 100 nimekopesha mwezi uliokwisha. Watu 100 nimekopesha pesa. Walorudisha watu 40. 60 mpaka hawajarudisha. Tena ndugu ambao na familia yangu wote hawajarudisha mpaka leo. Wananunia tu hivyo.
Lakini cha kwanza changamoto tulionayo ili kuweze kuwahudumia mama lishe na baba lishe, mimi mwenyewe baba lishe, cha kwanza utukusanye pamoja.
Ukikutusana pamoja, kwa kweli iko wazi, inawezekana wewe ukapata maslahi na wao wakapata maslahi. Hata ukiita taasisi ya benki leo, changamoto kwa kuwa mmoja mmoja baada ya mwingine wako mbali kuna mbali, huwezi kuwahudumia. Lakini tukiwakusanya pamoja ni rahisi sana kuwahudumia. Tuna eneo la soko. Kama inawezekana, mkuu wa wilaya, likikupendeza, ujenge mama ntilie, ujenge soko la mboga mboga, ujenge sehemu ya samaki wa kukangia, ili tukikombaini vyote hivi inawezekana kwa maana moja au nyingine wakapata manufaa wao na sisi na serikali kwa pamoja.
Sheria ndogo ya manispaa ya mwaka 2018. Kila mfanyabiashara anayefanya shughuli za biashara katika soko, awe mamalishe, babalishe, muuza bidhaa zote, atawajibika kuweka eneo lake katika hali ya usafi wakati wote, na anatakiwa awe na chombo maalum chenye mshikio na mfuniko kwa ajili ya kuhifadhi taka hizo. Kwa hiyo nimefurahi mazingira yanaridhisha, lakini tuendelee nini? Tuendelee na usafi. Lakini la pili, mamalishe mnahitajika eneo lenu la kupikia liwe safi, tuvae uniform na wapongeza mliovaa, na wale wasiovaa jamani, mshone mvae, kwa sababu hii pia inakusaidia wewe kuboresha eneo lako la biashara. Mnalalamika mitaji, mnalalamika hatuna nini, lakini unavyozidi kuboresha wateja unawavutia nao wanakuja. Kwa hiyo mama lishe mdumishe na baba lishe maeneo yenu ya biashara. Lakini kuna sheria pia inatutaka tupime afya. Unapofanya biashara ya chakula lazima upime afya. Huo ni wajibu. Yaani sio mtu hiari, ni wajibu upime nini? Na hii tunapima afya jamani, kuzuia magonjwa mbalimbali ya kuambukiza ikiwemo kipindupindu, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya ngozi, yote magonjwa ya mfumo wa hali ya hewa, kwa sababu unahudumia walaji, unaweza ukawa hujanawa mikono, umetoka chooni, hujanawa mikono na sabuni, umeshika andazi, umempa mteja, umeshika kitu, haya magonjwa yakatokea. Lakini ndio maana tunahitaji mpime afya, na hiyo afya inapimwa kila baada ya miezi 6. Sawa ndugu yangu, na ni 10,000 tu.
Kimsingi halmashauri ilikuwa inatoa mikopo ya 10% ambayo kwa sasa imesitishwa ili kuruhusu nafasi ya kufanya mapitio ya utaratibu mzuri utakaotumika kutoa hiyo mikopo. Lakini tunatarajia pia serikali itatoa maelekezo hivi karibuni ambayo yataendelea kutoa nafasi kwa wanawake kupata fursa ya mikopo. Kwa niombe mara tu tutakapotoa utaratibu wa utoaji wa mikopo, sisi kama idara lakini kama halmashauri ya manispaa ya Kigamboni tutatoa nafasi ya mikopo kwa mamalishe. Mamalishe ni watu ambao wana uhakika wa kipato. Kwa hiyo tukiwaelimisha, tukawapa nafasi kufanya marejesho, sio kazi ngumu sana ukilinganisha na makundi mengine. Hivyo lakini pia kwa babalishe ambao hawatembelewi au hawanufaiki na 10%, idara yetu pia inasaidia kuwaunganisha au halmashauri inawaunganisha wafanyabiashara na taasisi mbalimbali zinazotoa mikopo. Kwa wale wenye nia ya kutaka kupata mkopo watembelee idara ya maendeleo ya jamii ili tuweze kuwafanyia tathmini na kuwaunganisha na taasisi zinazotoa mikopo kama vile benki. Mheshimiwa DC, pia kulikuwa na hoja ya kukosekana kwa umeme kwa eneo hili ambako kumepelekea gharama kubwa ya kukodi taa shilingi 500 kwa kila siku. Mheshimiwa DC, naomba hilo tulipokee, tutawasiliana na watu wa TANESCO na kuwapa taarifa kuhusu ukosefu wa umeme katika eneo hili.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameelekeza na tumeelekezwa sisi kuzingatia wanawake wote wa Kigamboni kuhakikisha wanaweza kujiinua katika uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kama wewe ni mwanamke wa aina yoyote, mikopo hii itakapotangazwa ukaona mimi naweza nikafanya jambo hili, nataka nitoke kwenye labda mamalisha au nataka niji upgrade, napika masufuria mawili, nataka nipike 6, 7 na kadhalika. Mikopo ipo na tutawazingatia nyinyi akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Msisite kuja halmashauri. Lakini kabla ya kuja halmashauri, hapa tuna afisa maendeleo wa kata hii. Yuko wapi? Afisa maendeleo wa kata yule pale huyu. Upite kwa hawa kina mama uanze kuwatembelea, uongee nao, uwaambie fursa zikoje, uwaelekeze ili mikopo inapokuja iwafikie. Nyinyi ndio walengwa wa mikopo hii, na mikopo hii haina riba. Naomba nitoe rai jamani, kumekuwa na uvuvi haramu. Watu mnavua kwa kutumia baruti, watu mnavua kwa kutumia njia ambazo sio rasmi, na hili ndio linalopelekea samaki kupotea huko. Kila mtu awe mlinzi wa mwenzie. Leo hapa tunawaruhusu wanaovua kwa njia ambazo sio rasmi, lakini athari zake zinakuja mpaka kwetu, kwamba hatupati samaki, mzunguko haupo, vyombo havipo, watu hawaji. Hiyo ndo sababu kuu. Lakini uvuvi haramu ni kosa kisheria.
Licha ya kwamba samaki wetu wanapotea wenye thamani kubwa, lakini tunapoteza kabisa mazalia ya samaki, lakini tunaharibu rasilimali za bahari. Kwa niwaombe sana ndugu zangu wana Buyuni, hilo linafanyika huku na ni kosa, na atakayebainika sheria zitamchukua taratibu, yani sheria zote zitachukuliwa hatua za kisheria. Tuache, na tutakapoacha hapa mtaona tu mzunguko unakuja, samaki wanakuja. Kwa nini huko kwingineko kunawezekana na sio hapa? Kwa yule unayemwona anavua, na mbali na kwamba akivua kwa hizi njia za baruti, mabomu, sio kwamba tu kupoteza mazalia ya samaki. Wale samaki wanaokuja wana athari kwenye afya ya binadamu, wanaleta kansa, inasababishwa kansa. Kwa hiyo tusikubali, licha kwamba wanatupotezea biashara, mzunguko, lakini pia na afya zetu wanaziweka hatarini. Kwa hiyo niwaombe sana jamani, ndugu zangu na mama lishe na baba lishe kuzingatia hilo, na tusikubali kununua samaki wanaovuliwa kwa njia ambazo sio halali, wanavuliwa kwa haramu. Kuhusiana na upandaji wa vitu, bei za vitu, hili swala ni la dunia nzima, haliko kwetu tu Tundisongani ama Kigamboni ama Tanzania, ni duniani kote. Vitu vimepanda sana bei. Kwa hiyo katika mfumo huo sasa hatuwezi sisi kusema tukaenda tofauti na wenzetu. Kwa hiyo hilo liko hivyo. TANESCO nilifanya ziara mtaa kwa mtaa kama mnakumbuka. Nilipata hiyo changamoto pia. Lakini TANESCO wako wanaendelea na kazi, kuanzia mwezi wa 12 wataunganisha. Na sehemu ambazo zimepewa kipaumbele ni huku Pemba Mnazi, Kimbiji na Somangila. Kwa kuanzia mwezi wa 12 hii adha ya umeme itakuwa imeenda, itaisha. Nitapita, kuna baba ameniomba anionyeshe soko linavyovuja, nitapita kuangalia namna soko linavuja, lakini pia mkurugenzi na kuelekeza kulifanyia kazi soko hili, kwa sababu tunataka kuboresha mazingira ya hawa wafanyabiashara. Wanaweza kuacha bidhaa zao, wakiziacha wazikute hivyo hivyo. Na tunaenda kwenye mvua. Tumeambiwa kuna mvua kubwa inakuja kuanzia mwezi wa 10, si ndio jamani? Inabidi utaratibu, unasikia mkurugenzi? Utaratibu ulifanyike haraka, hata kama hatutaweza kunani kwa hizo sehemu ambazo chache, tutafute namna ambayo tunaweza tukazuia kuokoa biashara zao.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.